Mwaka huu
This year,
wow, tutashuhudia
we shall witness
yes, sehemu nyingi hususan katika serikali, nazungumzia tawala za kiserikali katika nchi mbalimbali.
so many places, especially from the governments, from different nations,
Yes, uongozi wa mabavu sana, mabavu, na tutakuja kushuhudia baadhi ya nchi kupelekea raia au wananchi kukosoa sana viongozi wao, kuzungumza sana kuhusiana na serikali zao. Kwa nini? Kwa sababu kwa namna ambavyo wanatawaliwa, kwa sababu kutatokea utawala wa mabavu sana.
in the way they ruled, there will be rulership.
Huu mwaka mambo makubwa sana yanafanyika kama ambavyo ulivyo, ni mwaka wa mambo mazuri makubwa, hususan kwenye eneo la uchumi, fedha, shekeli. Oh my God, you are going to write a history.
Utaandika historia.
Oh yes.
Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Sikia, watu mnakwenda kuvunja rekodi zenu wenyewe, na mnakwenda kuvunja rekodi ya mkini za kikundi, mnakwenda kuvunja rekodi ya mkini za kifamilia, kwamba kwenye familia mtu ambaye alimiliki hela nyingi alikuwa na milioni 5 labda benki.
Amen. Amen. Amen.
I'm telling you, wewe unakwenda kuivunja hiyo, sijui mara 100, sijui mara ngapi, but you are going to break the record financially. Hello? Na rekodi ya kwanza itakuwa ya kwako mwenyewe.
Hello.
Kama ulishavunja ya familia, basi unakwenda kuvunja ya kwako mwenyewe. Na yamkini unakwenda kuvunja ya mtaa ambao unakaa.
Amen.
Oh my God.
Amen.
Wapo watu ambao mnakwenda kuvunja rekodi za mishahara hapa.
Oh yes.
Come on, come on, come on, come on.
Oh yes.
Come on, come on. I'm telling you, you are going to break the record of your salary. And the people will ask you, what have you done?
Na watu watakuuliza nini umefanya, utawaambia ni
You will tell them, it is the year of greatness.
Oh
mwaka wa mambo
Hello?
yes. Hello.
mazuri na makubwa.
But be careful, because many will want to go by sight.
Lakini kuwa makini, wengi watapenda kuenda kwa kuona mwaka huu.
This year, huu mwaka, wengi watataka kwenda kwa kuona. Lakini heri yao wale ambao watakwenda kwa imani, kwa sababu mambo ambayo wata experience si ya kawaida.
Most of you will want to walk by sight. Blessed are those who will walk by faith. The things they'll experience are not ordinary.
Yaliyo ya kidunia
Things of the world, leave them in the world.
yaache katika kidunia, yaliyo ya Mungu hakikisha.
What is of God, make sure.
Nini namaanisha?
What do I mean?
Ikiwa unafanya kazi, umeajiliwa mahali fulani, umejiajiri mwenyewe, fanya kazi inavyopaswa, inavyotakiwa.
If you're working, you're employed in a certain place, or you've employed yourself, work the way it's supposed to.
Wangapi wananielewa? Muda wa kile ambacho unatakiwa kukifanya, hakikisha unafanya vizuri.
The time of what you're supposed to do, make sure you do it very well.
Lakini pia muda wa Mungu hakikisha unaufanya vizuri zaidi.
But also, the time of God, you do it more promptly.
Wangapi wamenielewa? Manake yaliyo ya Kaisari mpe Kaisari, na yaliyo ya Mungu mpe nani? Mungu. This year needs that.
Mwaka huu unahitaji mambo hayo.
Unahitaji mambo hayo. Toa muda kwa pale ambapo umepaswa kutoa katika namna nyingine, na toa muda katika namna ambavyo imepaswa katika namna ya kiungu.
Give out time where you're supposed to give time in another way, and give out time where you're supposed to do in a godly way.
Mwaka huu
This year,
wow, tutashuhudia
we shall witness
yes, sehemu nyingi hususan katika serikali, nazungumzia tawala za kiserikali katika nchi mbalimbali.
so many places, especially from the governments, from different nations,
Yes, uongozi wa mabavu sana, mabavu, na tutakuja kushuhudia baadhi ya nchi kupelekea raia au wananchi kukosoa sana viongozi wao, kuzungumza sana kuhusiana na serikali zao. Kwa nini? Kwa sababu kwa namna ambavyo wanatawaliwa, kwa sababu kutatokea utawala wa mabavu sana.
in the way they ruled, there will be rulership of dictatorship,
Na yes, swala la taifa moja kuanza kulitawala taifa lingine katika njia mbalimbali za kiuchumi, za kisiasa, mwaka huu itaongezeka.
the issue of one nation to rule another nation in different ways of economically, politically, will increase.
Makofi kwa Mungu aliye hai. So tusisahau katika kuziombea serikali, kuyaombea mataifa
Let us not forget in praying for the government, the nations, all nations, as we pray for ourselves.
yote tunapokuwa tunajiombea sisi wenyewe. Makofi kwa Mungu aliye hai.
Yapo mengi ambayo yes, Roho Mungu ameyazungumza, lakini mengi tutaendelea kuyasikia kila siku ya Jumapili tunapokutana mahali hapa.
There are so many. The Spirit of God has spoken. We'll keep on hearing every Sunday when we gather here.
Makofi kwa Mungu aliye hai.